Za michezo. Siku mbili kabla kupigwa pambano la watani wa jadi Simba na Yanga, Shirikisho la Soka Tanzania TFF limeweka wazi waamuzi watakaochezesha pambano hilo. Baraka Kizuguto ni ofisa habari wa TFF ambaye anaelezea waamuzi hao pamoja na viingilio katika mtanange huo.
Baraka Kizuguto ni afisa habari wa TFF ambaye anaelezea waamuzi hao pamoja na viingilio katika mtanange huo.
Waamuzi wa mchezo huo katikati atakuwa ni Israel Mjuni Mkongo, mwamuzi wa kimataifa beji ya FIFA kutoka jijini Dar es Salaam, akisaidiwa na Josephat Bulali kutoka mkoani Tanga na Ferdinand Chacha kutoka jijini Mwanza. Hao ni waamuzi watatu, na mwamuzi wa akiba atakuwa ni Sudi Lila kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam, wakati kamisa wa mchezo atakuwa ni Charles Mchau kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Na viingilio vya mchezo huo vitakuwa katika kategori tatu, kwa maana VIP A, VIP B na C, na kategori ya mwisho itakuwa ni orange, blue na kijani. Kiingilio cha juu kabisa katika mchezo huo itakuwa ni shilingi 30,000 kwa VIP A, 20,000 kwa VIP B na C, na shilingi 7,000 kwa viti vilivyobakia, nikimaanisha rangi ya machungwa, kijani na blue.
Baadhi ya wanasiasa wengi hutumia fursa hiyo kwenye pambano kubwa kama hilo kuingiza mambo yao ya kisiasa michezoni. Je, TFF wamejidhatiti vipi kutoruhusu mambo hayo siku hiyo viwanjani?
Lakini nasema sisi lengo ni kuhakikisha kwamba anayekuja anakuja kutazama mpira. Hatuwezi kumkagua kila mtu amekuja amevaa vipi, lakini imani yetu kwamba mchezo unahusisha Simba na Yanga. Tunawaomba watu waje wamevaa katika uniform hizo, zisiwe na uniform kulingana na masuala ya kisiasa. Inawezekana mtu apendi Simba, apendi Yanga, atavaa jezi nyingine, lakini hatutegemei kuona mtu anaonyesha au anaelezea hisia zake za masuala ya siasa katika mchezo huu wa siku ya Jumamosi. Lakini kwa kushirikiana na jeshi la polisi na idara zingine za kiusalama, tutahakikisha kwamba mchezo unachezwa katika hali ya amani na usalama. Ukiongelea matangazo, wanaomiliki uwanja nadhani unatambua ni serikali. TFF itatumia kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo hata unavyoona kila kitu kinafanyika kwenye screen kiko chini ya wamiliki wa uwanja ndio wana control. Kwa hiyo hayo yote yashazingatiwa na hakuna atakalojitokeza lolote. Ndio maana nasema tuna imani kabisa mchezo utakuwa salama na kila atakayekuja ataweza kushuhudia na kuondoka katika hali ya amani na usalama. Ila kikubwa ni kuzingatia muonekano wa kuelekea katika mchezo ili kuondoa labda au kelele ambazo zinatokea kulingana na hisia za watu mbalimbali katika siku hiyo ya mchezo huo.
Mchezo huo umeteka hisia za mashabiki wengi hapa nchini kiasi kwamba hata lile joto la kisiasa lililokuwa likisikika kila siku limepoa. Timu hiyo inataraji kumenyana Septemba 26 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, zote zikiwa na pointi 9 baada ya kucheza mechi 3. Kutoka Dar es Salaam, Timzo Karugira, Azam Sports.